Walikuwa wakishindania katika khairati, katika mambo ya khairati, kheri, lakini sisi leo tunashindana katika mambo ambayo sio ya Mungu. Nisome kidogo leo, ukienda juzi juzi tu hapa Simba washamaliza hizo ligi zao pale senta pale uwanjani, watu wanavyojaa sio mchezo shehe. Sawa, hakuna mkutano wa dini unaojaza watu kama pale. Shehe wanajaa kweli kweli, tena kabla ya saa 10 wako pale. Mimi nikakutana na watu wana siku hiyo natoka Mswaki, niko njiani, nafika Kwediamba, nakutana na makundi ya watu yanakuja mchaka mchaka, yani wanaona wanachelewa, wanafanya kukimbia kwa mguu shehe. Nikasimamisha pikipiki, nikawasalimia, nikawaambia hiki mnachokiendea mnavyokipenda, ingekuwa mnapenda dini kama hivyo, nyewe mkikwenda peponi. Wakabaki kucheka. Alafu nakuta nasimama mtu, yani hivi dini naruhusu wakele watu? Amela kuulizeni, dini naruhusu wakele watu? Anasimama mtu kwenye majukwaa anasema ni wakele ni si wakele, watu wanasema wakele, wale wote wanaokuwa wanasema wakele. Anasema ni wakele ni si wakele, watu wanaonaitika wakele. Basi ndio anabwaga maneno ya kuwakera wengine. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu msiba huu, Allahu akbar. Sasa ndio watu wako katika nani kama hizo, sawa. Yaani mchezaji, angalia hapa Handeni wamekuja wachezaji mpaka wa ligi kuu. Ah, kweli uongo? Nyie si mpo? Wamekuja mpaka wa ligi kuu, shekhe, wanalipa thamani kubwa, wanakuja hapa. Wallahi, nenda wewe waambie una jambo la dini, hata mfuko wa simiti upate, hata mfuko wa simiti upate, nakwambieni. Allahu akbar. Shekhe mmoja, namalizia nafunga mada. Shekhe mmoja wa Kang'ata, Shekhe Jafar, Shekhe wa Kata, Shekhe Nuru nafahamu vizuri mashekhe Jafar, naam, wa Kang'ata, wana msikiti wao kule umefika kwenye linta, akaja mjini kuja kuwaona matajiri. Wallahi wa billahi, kaniambia hivi, alichokiona ni siri yake alichokutana nacho. Kaniambia sitokuja kukanyaga tena, bora tukabanane wenyewe huko huko. Alichokutana nacho anajua mwenyewe. Nakwambieni, alichokutana nacho mwenyewe anajua. Hasa Waislamu na wale wote ambao tumehudhuria hapa, mimi nakuombeni insha Allah. Shekhe kasema
Umesahau bwana, kuna aliomba futari akapewa 1000.
Shekhe Suleiman ananikumbusha, ananiambia kuna waliomba futari wamepewa 1000. Inna lillahi, matajiri 1000. Kanikumbusha kuna walimu pale, mwalimu Ndimbo, muulizeni atakwambieni. Kaenda mwalimu Ndimbo ni walimu wa shule. Wanafunzi wale wamefika mwezi wa Ramadhani wanapata shida, maana kwenye mashule bajeti ya futari hakuna. Kwa wale wanafunzi wa Islamu wanafanya jitihada kuwaona matajiri, wale walimu wakaunda kamati na wenyewe wakiwemo kwa ajili ya kuwazungukia matajiri. Wallahi wa billahi thumma tallah, wameenda kwa matajiri, hata kiroba cha kilo 25 wamekosa. Tajiri anatoa shilingi 1000. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hata kilo ya tambi haifiki shilingi 1000. Ndio matatizo hayo ambayo sasa tuko nayo. Wallahi mimi namhifadhi mtu mmoja, wakaenda kwa mtu mmoja si Muislamu, namalizia, namhifadhi jina, si Muislamu. Walipomueleza yule bwana pale pale akaambia, akasema toeni kindoo cha mafuta, toeni ngano, toeni tambi, alafu kila wiki mje kuchukua hivi mpaka Ramadhani ishe. Huyo si Muislamu, huyo sio Muislamu, lakini mwenye dini yake thubutu. Inna lillahi. Sasa Waislamu, nakuombeni inshallah. Sheikh amezungumza hapa, mimi nimeona, mimi wiki nzima hii na wiki na kila siku niko kwenye ziara, nimeona ajabu pale kwa Msisi, nimesimama na changisha mchango Kwa ajili ya msikiti. Kuna msikiti kule washaleta mawe, walikuwa wanahitaji mchanga pale tilipu 4, kule tilipu laki, tilipu 4 laki 4. Wallahi nimesimama nazungumza mchango, walikuja watu watatu. Mtu wa kwanza, watu wametoa sadaka, kuna watu watatu hela hawana. Wallahi wa billahi, nimesimama katika majlisi hii, anakuja mtu anasimama hivi na pale, analeta simu yake, anatoa laini, anakabidhi simu, anasema ikauzwe, hela yote ingie huko. Anakuja wa pili hivyo hivyo, anakuja watatu hivyo hivyo. Ajabu iliyotokea, kila aliyetoa simu yake, kuna mdhamini aliyekuja akasema, mimi namtolea sadaka hii, mpe simu yake, akatumia, nimemtolea yeye. Wote wametolewa. Nimekwenda, sikilizeni Waislamu, nimekwenda kule naita Vunila. Vunila msikiti wao ni wa miti, msikiti wa miti ile ya zamani wa miti. Ule msikiti umekaa upande kama unataka kuanguka, au watu wa minada wanapajua vizuri. Wapo hapa wanapajua, Bwana Mahamudu ndugu yangu wanapajua. Wakati ana